Ili vanila iwe na matumizi mengi kwa mteja, inabidi ichakatwe kutoka vanila kijani kuwa nyeusi kwa muda wa takriban miezi 3. Baada ya hapo, inaweza kuchakatwa tena kwa siku 4 kupata kimiminika kinachojulikana kama vanilla extract. Kampuni ya NEI ni wadau binafsi hapa Kilimanjaro ambao hununua vanila kutoka kwa wakulima na kuzichakata.
Tunaongeza ubora kwa vitu viwili. Tunapokea zikiwa za kijani kutoka shambani kwa wakulima, alafu tunazibadilisha zinakuwa za vanila nyeusi ambazo tunaweza tukazi export kama zilivyo au tukaziongeza ubora zaidi kwa kuzikatakata na kuzitengeneza vanila kwa mfumo wa kimiminika, vanila extract. Tukiongeza ubora kunakuwa na uhakika zaidi wa soko, kwa sababu kuna wateja wengi ambao wanategemea vanila zikishaongezeka ubora, kama zikiwa nyeusi au zikiwa za kimiminika, kwa sababu zinaenda kutumika moja kwa moja na mteja wa mwisho, end customer. Kwa hiyo ina maana na mkulima pia anakuwa na uhakika kwamba vanila zake zitanunuliwa wakati wote kwa sababu zitauzwa. Hata kipindi cha COVID tumeweza kuwapa uhakika wakulima kwa kununua vanila zao na tukaweza kuziprocess na tunazituma kwa wateja mpaka wakati huu.
Ladha inayotokana na mmea wa vanila inasemekana ndiyo ladha maarufu zaidi duniani katika ice cream. Pia unaweza kuitumia nyumbani kwa kuongeza ladha kwenye maziwa, chai, kiungo kwenye chakula, keki na kadhalika. Vanila iliyochakatwa pia hutumika kwenye masuala ya urembo. Na wakati wa maandalizi ya kipindi hiki, nimepitia baadhi ya machapisho ya kisayansi na afya kuhusu mmea wa vanila. Yanaeleza kuwa kwa muda mrefu mmea wa vanila unatumika kwenye tiba za asili kwenye jamii mbalimbali duniani. Una kemikali zinazosaidia afya ya akili, kukinga mwili na bakteria, kukinga mwili na sumu mbalimbali, yaani antioxidant. Na inasemekana matumizi ya mara kwa mara ya vanila yanasaidia kupunguza msongo wa mawazo na kuleta furaha.